Imetoka kwa Bwana. Tutamwita kila mmoja, baadhi ya watu hapa nitawaita watueleze wanayopitia, halafu tujiulize yatoka kwa yule Bwana wetu au kwa yule mwovu. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya kama wachawi wanaokuja wanalidumaza kanisa. Unahubiri, unahubiri hewa, watu wanawaza chips. Unahubiri, unahubiri hewa, watu wanashangaa ibada inaendaje. Unahubiri, unahubiri hewa, wengine bado wanajiuliza, mchungaji mbona ametuweka leo, anaweka watoto mbele pale, amenikwaza. Hiyo ibada yako haijatoka kwa Bwana, imetoka kwa yule mwovu. Usifikiri watu wote wapo hapa, hawapo. Mimi si niko rohoni nawaangalia. Ndio maana nasema nitakuinua hapo utushuhudie yale unayopitia, tujue yatoka kwa Bwana. Hali yako unayopitia kila siku yatoka kwa Bwana. Hali yako ya maisha ya kila siku yatoka kwa Bwana. Hali yako ya afya inatoka kwa Bwana. Maana kila kitu kishukacho kutoka juu kilicho chema kinatoka kwa nani? Kwa Bwana. Sasa wewe unayapitia mambo fulani, yale unayopitia kazini, yale unayopitia nyumbani kwako, yale unayopitia katika mawazo, mpaka sasa unapinda mpaka uso kwa yale yaliyokusibu, haujanyoka, haujawa straight kwa sababu mwovu kwa yule mwovu. Sasa tufanyeje? Tunayo silaha ni Yesu Kristo. Ndio hilo tunalotaka uelewe. Tunayo silaha ya kusambaratisha. Wangapi wako tayari kusambaratisha vitu vilivyosimama mbele yao? Haviendi. Una apply vyuo hupati. Wenzio unasikia ukikutana nao, ameshapata shule Tanga, mimi nimepata shule Iringa, wewe una mimi hapa tu. Hapa tunaingia mradi umeshiba asubuhi, umeshiba hata afya ulionayo ya viporo na nini. Mpendo lazima nikutie hasira. Mwambie jirani yako lazima uwe na hasira. Lazima uwe na hasira. Vilivyo vyema vyatoka kwa Baba, visivyo vyema havitoki kwa Baba. Visivyo vyema havitoki kwa nani? Hiyo mikwamo ya tenda, hiyo mikwamo ya mambo, hiyo vitu vigumu vigumu ulivyo navyo havitoki kwa Baba yetu wa mbinguni. Kila kutoa kuliko kwema kwatoka kwa nani? Tukikuuliza leo tueleze, utatueleza mlolongo wa mambo. Kama wewe ni msichana, sema alinichumbia wa kwanza akaniacha, akanichumbia wa pili akaniacha. Nikaenda kwa daktari akaniambia kivimbe kiko upande wa kulia. Hivyo vyatoka kwa yule mwovu. Sijui kama nahubiri injili ya sawa sawa jamani. Sijui kama naeleweka jamani. Kwa nini usikasirike lakini?